Katika tovuti ya jeshi la Uingereza ambalo hivi karibuni limetangaza kuajiri raia wa Afrika kutoka katika nchi za Jumuiya ya Madola. Hivi karibuni katika tovuti ya kijeshi limetoka tangazo la kuajiri raia wa Kiafrika kutoka nchi za Jumuiya ya Madola ili kuweza kujiunga na vikosi vyake vya kijeshi. Jeshi hilo limesema kuwa Waafrika kutoka nchi za Jumuiya ya Madola, Commonwealth countries kama Zambia, Uganda, Rwanda na nyinginezo ambazo wana ujuzi katika fani za muziki, uhandisi wa umeme na fani mbalimbali wataruhusiwa kujiunga kuanzia tarehe 19 mwezi wa 8 2024 hadi tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2024. Swali la msingi ni je, kwa nini Uingereza imeamua kuajiri vijana wa Kiafrika hasa kutoka nchi za Jumuiya ya Madola? Huwa gani mwana CTM? Nikwambie kwamba ilikuwa mwanafamilia bora kuweza kupata habari zetu tunazoziweka hapa kila siku. Hakikisha kwamba una subscribe hapo chini katika neno lililoandikwa subscribe, ili tuweze kufikisha subscribers 100,000. Tunakusihi wewe basi mwanafamilia uweze kusubscribe hapo chini. Mimi kwenye Facebook naitwa Marcel Marcel na kwenye Instagram ni @chief_marcel_tv. Sasa tuendelee. Kwa nini Uingereza inaamua kuajiri vijana wa Kiafrika hasa kutoka nchi hizi za Jumuiya ya Madola? Wengine wanaweza kubashiri kuwa nafasi hizo za ajira ni mpango kazi wa maandalizi ya vita tatu ya dunia, World War, kutokana na mizozo mbalimbali ambayo inaendelea kushuhudiwa duniani, hususan migogoro kati ya mataifa makubwa yenye nguvu kiuchumi. Na tumeshuhudia hivi karibuni kumekuwepo na mgongano mkubwa baina ya Urusi na Ukraini. Pengine na Uingereza nayo inajiandaa kuingia katika mchakato huu wa kupambana na mataifa mbalimbali. Itakumbukwa mnamo Julai tarehe 23 mwaka 2024, jenerali wa jeshi la Uingereza Sir Ronald Walker alisema kuwa Uingereza inapaswa kujiandaa kujilinda na kujilinda kwa ajili ya vita ndani ya miaka 3 ijayo. Hii ni kutokana na kile alichodai kuwa msaada wa nchi za Ulaya kwa Ukraini unaweza kuchochea vita vikali zaidi ndani ya miaka 3 ijayo. Hivyo inabudi kuwa Uingereza kujiandaa mapema kabla mwaka 2027. Kufuatia kauli hii, baadhi ya wataalamu wa historia na wachambuzi wa masuala ya vita wanaweza kubashiri kwa nini Uingereza inataka kuongeza nguvu ya idadi ya jeshi lake kwa ajili ya kujilinda ikiwa vita kubwa itaibuka katika nchi za Umoja wa Ulaya. Historia haijawahi kudanganya. Kati ya mwaka 1914 na ya mwaka 1939, wakati wa vita ya kwanza na ya pili ya dunia, Waafrika kutoka nchi mbalimbali walichukuliwa katika ardhi yao ili kwenda kupambana kwenye vita vikuu vya dunia, ambapo walitangulizwa mbele katika uwanja wa vita, hali iliyopelekea wengi wao kupoteza maisha. Wenyeji wa Biafra wamewataka vijana wa kusini mashariki kutokushiriki kabisa katika uandikishaji wa jeshi la Uingereza. Wamesema kwamba ni njama danganyifu ya kuwatumia na kuwatupa. Kundi linalounga mkono Biafra lilisema onyo hilo limekuwa lazima kwa sababu wanajeshi wengi wa Kiafrika walikufa wakitetea Uingereza wakati wa vita ya kwanza dunia na hawakutambuliwa kamwe, na wale walionusurika walirejeshwa Afrika bila kulipwa fidia, ambapo Waingereza na wenzao wengine walilipwa fidia ya kutosha na kutambuliwa baada ya vita. Biafra ni kundi linaloipinga serikali kutoka huko nchini Nigeria. Katika taarifa ya siku ya Jumamosi, msemaji wa IPOB Emma Powerful alisisitiza kwamba wa Biafra hawapaswi kujiruhusu kuajiriwa kupigania nchi ambayo hawaipendi. Taarifa hiyo ilisema familia ya IPOB ikiongozwa na kiongozi wake Mazi Nnamdi Kanu inawaonya vijana wa Biafra waepuke hatua ya hadaa ya serikali ya Uingereza kuwaajiri miongoni mwa raia wa Jumuiya ya Madola kujiunga na jeshi la kupigana vita vyao vya baadaye. IPOB anatoa wito kwa vijana wa Biafra kuepuka kutumiwa kama kondoo wa dhabihu na serikali ya Uingereza ambayo haina heshima kwako au maisha yako. Serikali ya Uingereza imeanza kuajiri Waafrika kupigana vita vyao kama walivyofanya miongo kadhaa iliyopita.
Wakati wa vita ya kwanza ya dunia, Waingereza na nchi za Ulaya waliotumia Waafrika kupigana vita vyao. Kufikia Novemba mwaka 1918, jeshi la Uingereza katika Afrika Mashariki lilikuwa linaundwa na wanajeshi wa Kiafrika. Moja ya vitengo hivyo kilikuwa ni kikosi cha mipaka cha Afrika Magharibi kilichojumuisha na wanajeshi kutoka Nigeria, hasa Igbos, na washiriki wa kusini wengine kutoka kusini mwa Nigeria, Gold Coast, Ghana, Sierra Leone. Kitengo kingine kiliitwa King's African Rifles kilichoajiliwa kutoka Kenya, Uganda, New Zealand, Malawi, na zaidi ya Waafrika 180,000 walihudumu katika kikosi, wabebaji na wapiganaji wa vita wa Uingereza. Maelfu ya wanajeshi hao wa Kiafrika walikufa wakilinda Uingereza, hawakutambuliwa kamwe. Wakati huo huo, wale waliookoka vita walirudishwa Afrika bila kulipwa fidia yoyote, ilihali Waingereza wenzao wengine walilipwa fidia ya kutosha na kutambuliwa baada ya vita. Hii iliongeza kuwa ili Uingereza iwe na nguvu kubwa, maelfu ya Waafrika walitumiwa kama kondoo wa dhabihu. Vile vile wakati wa vita ya pili ya dunia WW2 ya 1939 na 1945, maelfu ya Waafrika waliandikishwa kutolewa dhabihu kwa Uingereza kuwa mamlaka kuu. Mpango unaoendelea wa kuwaajiri Waafrika tena hasa wa Biafra hii ili watolewe kafara kwa ajili ya ubepari wa kikoloni hautafanikiwa. Watu wa Biafra watawahi kutolewa dhabihu kwa wale ambao hawatutambui kama wanadamu. Tunaweza kuelewa kwa uhakika kwamba baba zetu walituambia kwamba walipigana kuokoa Uingereza wakati wa vita ya pili ya dunia, lakini waliachwa na serikali ya Uingereza. IBOPU inawaonya watu Biafra kuachana na uandikishaji wa wanajeshi wa Uingereza unaoendelea. Hawajali kwamba walisema ni nchi za Jumuiya ya Madola na wanalenga wa Biafra, na lazima tuwe angalifu sana ikiwa Uingereza inaweza kuwa na sera kali sana ya visa kwa wahamiaji wa Kiafrika. Kwa nini basi wana maombi tulivu na rahisi sana ya kujiunga na jeshi la Uingereza? Mtazamaji, kwingineko hapa duniani ni huko. Kwingineko hapa duniani, usikose kufuatilia habari zetu kupitia hapa CTM kila siku. Mimi ni Marcel Marcel katika Facebook na katika Instagram ni @chief_marcel_tv, na kwenye Twitter unaipata kwa jina moja uko chief_marcel_tv. Na kushukuru sana kwa kuangalia taarifa zetu, na kushukuru sana kwa kuwa mwanafamilia wetu, na kuahidi kwamba tutazidi kukuhabarisha. Asante sana. Hii ni CTM, hakikisha kwamba una subscribe hapo chini na kisha uwashe alama ya kengele.